Shalom, shalom, Bwana asifiwe. Natumai unaendelea salama mahali popote ulipo au unaendelea kunifuatilia. Mungu akubariki sana, na kama wewe ni mgeni katika channel hii, basi ni kuomba uweze kusubscribe ili ukaweze kujifunza, utakuwa unapata updates pindi tu tunapofanya nini kuweza kuupload. Kwa hivyo leo nimeweza kuleta ujumbe. Kuna ujumbe ambao ninataka kukuletea, ni maono ambayo yaliweza kuonyesha mwanadada kutoka kule Kongo. Na ni maono ambayo ameweza kuonyesha ni kwa ajili ya majanga ambayo yanaenda kutokea. Yatakuwa ni magonjwa, na pia kuna aina ingine ya corona ambayo inaenda kutokea, na kuna magonjwa mengi ambayo yanakuja ambayo yataelekeza sana kuangamiza wanadamu. Na pia kuna mapepo ambao wanaenda pia kuachiliwa kutoka kuzimu, na watakuwa kila mahali, wanaenda kuvamia kila mahali. Lakini wale watataka kuepuka hayo yote ama kuepuka hili janga ni wale tu wataanza kutafuta Mungu kupitia maombi na kuomba ulinzi wa Mungu kwa ajili ya familia zao na kwa ajili ya maisha yao. Kwa hivyo nitaka nikufungulie ujumbe huu upate kuusikiza. Lakini kabla sijakupa ujumbe huu, ningependa kukusomea vitabu kadhaa hapa ambavyo utaweza kupata, vitakuwa vya msaada sana kwa wakati utakuwa unasikiza ujumbe huu. Kwa hivyo kitabu cha kwanza nitasoma Mwanzo. Ninaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 16, ni kuanzia mlango wa 8 hadi mstari wa 11. Biblia inasema kwamba na huyo wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao walitukana jina la Mungu aliye na mamlaka ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Mlango wa 10 nasema kwamba na huyo wa tano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakafunua ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Hawakumtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao, kwa sababu ya majipu yao, wala hawakuyatubia matendo yao. Amina. Kitabu kingine cha pili, kwa hivyo hii kitabu utakipata wakati kitakuwa na msaada, wakati utakuwa unasikiza ndio utajua. Haya, kitabu cha pili kinasema kwa tutaweza kusoma kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango ni ule wa pili na mstari ule ni wa 13. Biblia inasema kwamba rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu, mrudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma na si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na hughairi mabaya. Kwa hivyo hapa ni kumrudia Mungu na kuweza kunyenyekea na kuomba ulinzi wa Mungu. Kwa hivyo nitasoma kitabu chetu cha tatu. Ninaenda kusoma katika kitabu cha Danieli 12 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kwamba na wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza wakati alikuanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hivyo unaona hapa Danieli anatabiri, anasema kwamba kutakuwako na wakati wa taabu, mfano wake haujawahi kuwa, lakini watu wako wataokolewa. Watu watakaookolewa ni wale watakuwa wamemrudia Mungu na kutubu. Kwa hivyo ni wakati wewe kuandaa kumrudia Mungu wewe na familia yako, na ili wakati ule ukapate kuokolewa. Nikimalizia, tunasoma kitabu cha Waibrania. Waibrania mlango ni ule wa 3, tutasoma mstari wa 15, 16, 17, 18 na 19. Nitasoma, inasema maana ni akina nani walio kasirisha sorry, sijasoma 15. Inasema kwamba hapo inenwapo leo kama utasikia sauti yake, msifanye mioyo yenu Kama wakati wa kukasirika. Maana ni akina nani waliokasirika waliposikia? Si wale waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Sio wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani waliowapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walio hasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hivyo hapo tunaambia kwamba tukisikia sauti ya Mungu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Hii ni sauti ambayo unaenda kuisikia, sauti ya Mungu. Kwa hivyo usiufanye moyo wako kuwa mgumu, mwisho familia yako na wewe mkaweze kuangamia. Kwa hivyo msifanye mioyo yenu kuwa ngumu na kuwa kiburi kama jinsi wana wa Israeli walivyokuwa, na kuna baadhi waliweza kuangamizwa kule jangwani. Kwa hivyo sitaendelea, basi ilikuwa tu ni lengo nikuletee ujumbe. Kwa hivyo ninaenda kukukaribisha uweze kusikiza ujumbe huu ambao tumeletewa na huyu mwanadada. Ni maono aliweza kuyaonyesha. Haya basi, nikukaribishe, karibu.
Kutoka kwa Mungu, onyo ambalo Mungu anapenda watu wake wayapate. Haya ni maonyo ya vizio ambayo Mungu ameniambia niwaambie wa ulimwengu wote, niwaambie wanadamu wote, haijalishi uko Mkristu au hauko Mkristu, haijalishi unajua Mungu au hujui Mungu. Hii maonyo ni ya kila mtu kuipata, kila familia, kila aliye hai, kila kiumbe kilicho hai. Haya ni maonyo ya kila mtu kuyapata. Na tafadhali unapopata ya maonyo, usiaishi peke yako tu, bali uyarushie kwa ndugu zako, urushie hata marafiki zako, kwa maana maonyo haya pia yatakusaidia na yatawasaidia ndugu zako na yatasaidia marafiki pia, na mimi pia yatanisaidia. Tazama, ulikuwa usiku wa juzi ndo nilikuwa kwenye maono. Mungu akakia kunionyesha kwamba magonjwa, niliona magonjwa yalikuja mengi sana. Niliona korona ilizidi kuwa nyingi. Kuna watu ambao walikuwa wanakataa na kubisha eti korona sio ya kweli hivi na hivi, wengine wakakataa. Lakini nikaona korona ikapunguka. Kweli watu wakaona ya kwamba haikukuwa kitu cha ajabu. Mungu alipofanya korona ipunguke, Mungu akataka aone ni nani atakayesimama ili kumtukuza, ni nani atakayesimama kumsifu kwa kazi ambayo anaifanya. Mungu akaona hakuna hata mmoja ambaye alisimama kuomba msamaha au hakuna aliyesimama hata kumwambia kumshukuru Mungu. Nikaona kuna watu ambao kwa sababu wao korona ikufika kwenye manyumba zao, wao hawakuwa wanakubali na kuamini kama korona ni ya kweli na korona inaua. Wengine wakaanza kuwaziaki wale ambao waligonjwa magonjwa, wengine wanaanza kuwacheka, wengine kusema sio kweli, oh hivi na hivyo. Lakini nikaona kuna pepo ambazo zilifunguliwa kutoka kuzimu. Zilikuja na nguvu kali sana na zilikuja na uwezo wa ajabu. Tulikuwa tunasema ya kwamba korona imeshaua watu, lakini upepo ambao umekuja safari hii ya pili, korona ambayo nilikuona ni inuka wa safari ya pili, ilikuja korona ambayo ilizidi korona yote ambayo watu wameshaiona. Niliona hata mahospitali madaktari wakafungua habari kuambia watu kila mtu afunge mlango wa nyumba yake na familia yake, kwa sababu korona ambayo inakuja na nguvu kupita korona ambayo wao waganga wamesha kuiona. Nikaona wakaleta news kuambia kila watu, wakaleta communique, wakaambia kila watu wafunge milango ya nyumba zao na hakuna kutoka. Hapo ilikuwa yakipitikana ni mambo ilikuwa katika maono. Nikakuja kuona kuna watu ambao waliziaki wakaona tu ni mizaa tu, wakaona tu ni kama kitu cha kawaida. Lakini nakwambia wakati niliona hizo pepo ziliingia kwenye nyumba za watu, kwa sababu niliona ilikuwa ni kama pepo zinakuja kwa njia ya panya. Niliona ni kama pepo zinakuja kwa njia ya panya. Sasa zilikuwa ni kama panya zinakuja msufumo ya panya. Sasa zilikuwa zikiingia kwenye nyumba ya mtu, zinashambulia familia mzima. Nikaanza kuona kila mahali ambapo ile panya iliingia, kila nyumba yenyewe ile panya iliingia, watu walikuwa wanalalamika, watu kulia, yani wale wote ambao walishindwa kufunga milango yao, sasa panya iliwaingilia. Na wengine walifunga lakini hawakuweza kuziba mashimo ambazo zilikuwa wazi kwenye milango yao. Sasa panya ziliingia, na wakati zile panya ziliingia, uelewe hii ni mambo ya roho.
Hii hatudili na panya za kawaida ambao unaziona kwenye nyumba, tunadili na mapepo. Hizi ni pepo kali na ni pepo chafu, zinakuja kuua, zinakuja kutesa na kuharibu kila kitu. Niliona watu walikufa, watu walipoteza ndugu zao, wababu walipoteza watoto wao, wake kuwapoteza waume, waume kupoteza watoto. Nikaona hata majirani hawakuweza kuwafariji wengine wajirani wenzao, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kutaka kwenda kumfariji mwingine, kwa sababu yeye naye pia yuko kwenye kilio. Nikaona hakuna watu kufarijiana, watu walishindwa kufarijiana. Tafadhali ndugu yangu, ninakusii, kamata kipindi cha kuombea familia yako. Haijalishi uko mtemoje Jehova, haijalishi uko Mkatoliki, haijalishi uko Mporo, haijalishi unaendaka kukanisa au uendaki kukanisa. Tafadhali, wakati magonjwa yanaposemwa mambo kama na haya, usiyakamati kama ni kitu cha mzaha. Mungu anasema hiki ambacho kitakuja safari ya pili kitatikisa ulimwengu mzima, kitatikisa ulimwengu mzima, si Marekani tu. Niliona hata na Afrika ilitikisika, kwa maana watu walikufa na majirani hawakuweza kufarijiana, kwa sababu kila mtu alipoteza mpendwa. Wale ambao walishindwa kufunga milango ya nyumba zao, niliona walishambuliwa na hata ufariji hawakupata. Nikaona watu wanaanza kulia, watu wanaanza kulia, kulalamikia Mungu, wewe Mungu, Mungu gani? Wengine kuanza kumkufuru Mungu, wengine kuanza kulaani Mungu, wengine kusema hivi. Nikaona Mungu alikaa kimya, hakuweza kusikia kilio cha mtu hata mmoja. Mungu akasema ya kwamba wakati niliwaambia mufunge milango yenu hamkuweza kusikia. Na kwa sababu wakati niliwaambia mufunge milango yenu hamkuweza kusikia, basi kwa sababu shida inawatokea, alafu sasa mnapenda muniite mimi Mungu, nitakaa kimya. Mungu akasema hivi, kabla haya magonjwa hayajainuka, kabla haya mambo ambayo anasema hayajainuka, anataka kila mtu akae kwenye mafungo, kila mtu akae kwenye maombi, kuombea nyumba yake na familia yake. Ndiyo kufuli ya kufunga, kwa sababu maombi ndio itapigania familia yako, maombi ndio itakupigania ili wakati hiki kitu kitakapokuja kisiingie katika nyumba yako. Lakini wao ukipuuzia kuomba, ukipuuzia kufunga, alafu unasema tu si ni kitu cha kawaida, si wanasema kasema kama message. Ninakuaidia hiki, Mungu amesema, si maneno yangu. Anasema ya kwamba hicho kitu kitaingia nyumbani mwako, na kitakapoingia nyumbani mwako, hata ujiite uko Mkristo wa aina gani, hata ujiite uko mwombaji wa namna gani, hata ujiite uko mpasteri wa aina gani, kama unashindwa kuomba wakati huu, wakati huo utamlilia Mungu, hata ukuwa unatabiri lugha za namna gani, Mungu anasema hata kusikia, kwa sababu wakati atakusikia ndio huu. Mungu anasema simama uombee familia yako sasa. Simama uombee watoto wako sasa hivi. Simama uombee mke wako na mume wako sasa hivi. Simama uombee wazazi wako na wadogo zako na kaka zako sasa hivi. Kwa maana kwa muda ambao Mungu anasema watu waombe, ndio Mungu anasema atawapigania watu wake na kuweka alama za ulinzi juu ya nyumba zao. Na haya magonjwa atakapokuja hayatawapata. Magonjwa haya yatakapokuja hayataingia katika nyumba zao. Lakini ukisubiri ungoje matokeo, alafu sasa unaanza kumwomba Mungu, Mungu wa mbingu anasema hatasikia na hata kujibu. Tafadhali, kama uko pasteri wa kanisa, ombea kanisa lako lote, ombea familia yako yote, ombea watoto wako wote. Kama uko mama, kama uko baba, kama una wadogo, kama una marafiki, uwaombee wote kwa muda huu, kwa maana Mungu anasema kila atakayeomba sasa hivi ndiyo atakayelindwa wakati wa magumu. Lakini ukipuuzia haya maonyo, alafu unasubiri haya magonjwa yaje, Mungu anasema hata kupigania na hata kutetea, na utamlilia na hata kusikia. Atakaa ni kama asikii, ataona ni kama aoni, kwa sababu yeye Mungu anataka watiifu, na wale ambao watatii ni wale ambao watakaa kwa sasa hivi. Kama unavyosikia hii message, kaa chini kwanza kuomba, ili Mungu hii mambo atakapokuja umwambie Mungu akuepushie na aepushie familia yako. Mungu anasema atawaepushia watu wake haya majanga ya haya magonjwa ambayo yatakuja, kwa sababu niliona korona ambayo ilikuja, hata hospitalini walishindwa kuweka wagonjwa. Mahopitali walisema kila mtu ambaye anagonjwa agonjwe nyumbani mwake. Niliona vitanda vya wagonjwa kwenye manyumba, wamama wako wanalia watoto wao.
Wanashindwa kufarijiwa. Wamama wanalia watoto, mmoja anatoka kufa leo, mwingine kesho anakamatika na ugonjwa. Nyumba moja leo unazika mmoja, kesho tena ugonjwa inakamata. Wewe mwenyewe unazika mmoja leo na kesho na wewe unazikwa. Jirani yako naye vile vile, mwingine jirani yako naye ni vile vile. Watu unatia, yaani watu kwa wanaweza kutia kilio. Kilio chako kilikuwa ni chako na wewe na watoto wako. Kilio chako ni chako na wewe na nyumba yako. Majirani hawakuweza kufariji wengine kwa sababu majirani nao walikuwa wakipitia hayo hayo. Na wengine wanafunga milango yao, walishindwa kutoka kwa sababu waliona wakitoka waje kufariji nao watapata hicho kitu. Kwa sababu milango ya kila mtu ilifungwa. Ndugu yangu, na kuomba unielewe. Hii message ninaomba uipokee kwa makini, na ninaomba usikamate kama ni kitu cha kawaida. Tusikamate ni kama kitu cha kawaida. Ninakusii kuanzia leo, hata kama unajua wewe hauko mwombaji, hata kama unajua wewe hauko Mkristo, tafadhali magonjwa yanapokuja haitafuata tu wale wa Kristo, inafuata kila nyumba, inafuata kila familia. Tafadhali omba, omba. Hata kama hujui kuomba, ninakusii uombe hii sala. Uombe, umwambie Mungu, Mungu, ninaweka familia yangu mikononi mwako. Mungu, ninaweka maisha yangu na jamaa yangu mikononi mwako. Mwambie Mungu, ninaweka nyumba yangu mikononi mwako. Kubali kutulinda na kutukingia haya magonjwa, ili haya majaribu yatakaokuja, ili haya mapepo yatakaokuja kufuata familia za watu yasiweze kupata nafasi ya kuingia katika nyumba yangu. Mungu, ficha nyumba yangu, ficha familia yangu, ficha watoto wangu, ficha mme wangu, ficha mke wangu, ficha wadogo zangu, wakubwa zangu, ficha kaka zangu na dada zangu, ficha watu wote wa familia zangu. Kama pia una marafiki, uwaombee pia marafiki zako. Umwambie Mungu, linda marafiki zangu, taja majina yao wote, taja majina yao, uwaombee wote, taja kanisa lako, uwaombee wote. Na Mungu anasema ukifanya hivyo, hakika yeye atakuwa mwaminifu. Wakati hayo mambo yatakuja, hayataweza kuingia katika nyumba zako. Hayataweza kuingia katika nyumba yako au familia yako, kwa sababu nyumba yako itakuwa imelindwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninashukuru, ninaamini ya kwamba message hii mtaipokea, na tafadhali utakapoipata usiache ishie tu kwenye simu yako. Tafadhali warushie ndugu zako wote, rushia kila mtu, kwa maana hii message sio kwa sababu ya kutabiri wala hivi na hivi, na ndio maana sitaki niseme mimi ni nani au hivi ni hivi. Kwa maana ninataka message hii ikusaidie na isaidie familia yako, kwa sababu kesho usiseme ya kwamba mimi sikusikia. Mungu akubariki, na ninakuombea Mungu akuguse kwenye moyo wako, ili utakapopata hii message iweze kukuingia na uweze kufuata mapenzi ya Mungu na yatimie katika maisha yako.